Karibu mtazamaji wa East Africa TV, tukupitishe viwanjani katika dondoo za michezo kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Machi 9, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani kuelekea mchezo wa nne wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, wawakilishi wa Tanzania wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya RS Berkane ya nchini Morocco utakaopigwa Jumapili hii Machi 13 kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Klabu ya Simba imetangaza viingilio vya mchezo huo ambapo tiketi za Platinum ni shilingi 150,000 na VIP A shilingi 30,000, VIP B na C ni shilingi 20,000 na mzunguko ni shilingi 3,000. Simba inashika nafasi ya pili katika kundi D wakiwa na alama 4 nyuma ya RS Berkane wenye alama 6, na mchezo uliopita Simba walipoteza kwa kuchapa goli 2-0 kule mjini Berkane nchini Morocco. Kwingineko, klabu ya Bayern Munich sasa imefunga magoli 7 kwa mara ya 7 katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kuwalaza RB Salzburg kwa magoli 7-1 katika mchezo wa mkondo wa pili hatua ya 16 bora na kuwatupa nje kwa jumla ya magoli 8-2 baada ya sare ya goli 1-1 katika mchezo wa kwanza. Naye Robert Lewandowski sasa amefikisha hat-trick ya 5 katika ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kufunga magoli 3 kati ya 7 akiwa mchezaji wa tatu kwa kufunga hat-trick nyingi zaidi kwenye michuano hiyo, akizidiwa na Lionel Messi La Pulga pamoja na Cristiano Ronaldo dos Santos, wote wenye hat-trick 8 kila mmoja, huku Thomas Muller akifikisha magoli 52 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya akiwazidi Thierry Henry, Zlatan Ibrahimovic na Andriy Shevchenko. Nao Liverpool wamefuzu robo fainali licha ya kufungwa goli 1-0, kwani wana faida ya goli 2-0 katika mchezo wa kwanza. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Peter Banda alijiunga na klabu ya Simba mwezi gani akitokea timu gani? Na jibu ni Peter Banda alijiunga na Simba mwezi wa 8 akitokea Big Bullets FC ya nchini Malawi. Sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza Vinicius Junior amehusika kwenye magoli mangapi ya La Liga msimu huu? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, ligi kuu nchini England na ligi daraja la kwanza nchini humo EFL zimesitisha mikataba ya haki za matangazo nchini Urusi, huku ligi kuu ikichangia pauni milioni 1 kwa hazina ya kusaidia wahanga nchini Ukraine. Vilabu vyote 20 vya ligi kuu nchini England vimekubali kwa kauli moja kusitisha makubaliano na mshirika wao wa matangazo ya Urusi Okko Sports, mkataba wenye thamani ya pauni milioni 6 kwa mwaka. Ligi ya England inalaani vikali uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na wametoa wito wa kurudisha amani na kuwaombea wote walioathiriwa na vita hiyo. Na kwingineko, nyota wa tennis Andy Murray ameahidi kutoa mapato yake ya tuzo pamoja na fedha kwa kipindi chote cha mwaka kilichobaki ili kuwasaidia watoto walioathiriwa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mwingereza huyo anafanya kazi na shirika la UNICEF na kutoa vifaa vya matibabu nchini Ukraine, na hadi sasa wameshuhudia zaidi ya watu milioni 2 wakiikimbia nchi hiyo na watoto zaidi ya milioni 7.5 wakiwa hatarini. Murray ambaye ni balozi wa UNICEF nchini England amesema UNICEF inajitahidi kuwezesha upatikanaji wa masomo kwa watoto waliohamishwa pamoja na kusaidia utaratibu wa shule zilizoharibiwa, huku bodi zinazosimamia tennis duniani zikichangia dola 700,000 kusaidia juhudi za kibinadamu nchini Ukraine na kuunga mkono shirikisho la tennis nchini humo. Upande wa touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hatua ya 16 bora.
Ligi ya mabingwa barani Ulaya iliendelea usiku wa kuamkia hii leo kwa michezo miwili. Bayern Munich wakaifunga Salzburg mabao 7-1, hivyo kufuzu robo finali kwa mabao 8-2 aggregate, lakini Liverpool wakapoteza bao 1-0 dhidi ya Inter Milan, kwa hiyo akafuzu hatua robo finali kwa mabao 2-1. Mchezo wa Bayern Munich, Robert Lewandowski amefunga mabao matatu, ameweka rekodi kufunga hat-trick ndani ya muda mfupi tokea mechi kuanza dakika 23, lakini pia amefikisha mabao 40 kuwa mchezaji pekee msimu huu mwenye mabao mengi. Lakini pia yeye anaungana na Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, wachezaji ambao wamefunga hat-trick 5 na kuendelea kwenye michuano ya Champions League. Lakini kwa upande mwingine michuano hiyo inataraji kuendelea tena hii leo, Real Madrid dhidi ya PSG, huku ikielezwa Casemiro pamoja na Ferland Mendy wanakosekana kwa sababu ya kuonyeshwa kadi za manjano, hivyo huenda nafasi ya Casemiro Akachukua Federico Valverde, lakini Ferland Mendy huenda Nacho atakuwa adapted kucheza pembeni ama Marcelo ataingia kwenye namba yake ya zamani. PSG inaelezwa Mbappe iko fit kwa ajili ya kuingia kwenye hiyo game.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la East Africa TV.